Naitwa Sophia Kashenge, mtendaji mkuu wa Wakala wa Mbegu. Na Wakala wa Mbegu ni taasisi ya serikali na iko chini ya Wizara ya Kilimo. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha mkulima wa Tanzania anapata mbegu za serikali, lakini sio tu kuzipata kwa bei rahisi. Na tunavyofanya kazi, tunafanya kazi katika maeneo yote Tanzania nzima, na tunatumia mashamba ya serikali ambayo kwa sasa yamefika takriban mashamba 14 ambayo yanafanya kazi, japo tunategemea kupata mengine mawili yafike 16. Mwanzoni tulikuwa na mashamba 8 tu miaka 5 iliyopita, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuongeza mashamba mengine 8, kwa hiyo yamefika 16. Kama sisi kama wakala wa wauza mbegu tulijaribu kuangalia ni mbegu gani zinatoka kwenda kwa wakulima na zinasaidia katika usalama wa chakula na uchumi wa mkulima mdogo mdogo. Kwa hiyo tulivyoangalia tukapata kwamba mbegu ya kwanza ambayo inaenda kwa wakulima na ina mchango mkubwa sana kwa uchumi ni mbegu ya Alizeti Record. Tukamtafuta mgunduzi wake. Bahati mbaya tulishampoteza, tukapata watoto wake. Tukaja tukatafuta mgunduzi wa mbegu ya mpunga ambayo inaitwa Saro 5. Bahati mbaya naye ametangulia mbele yake mgunduzi wa kwanza, na bahati mbaya tukawa hatujapata watoto wake, lakini tukachukua mtu wa pili ambaye alikuwa anashirikiana, Dr. Kanyeka. Kwa hiyo tukaa na yenyewe tukampata, na tukaja mbegu ya tatu ni ya mahindi Situka M1, wote wanailima na watu wengi wanailima. Kwa kweli ile ni mbegu nzuri na imesambaa sana. Situka M1 maana yake ni stahimili ukame. Kwa hiyo dada yetu Dr. Zubeda Mduruma tukampata pia aweze kupata hiyo zawadi. Then tukapata mbegu nyingine ambayo ni ya muda mfupi imegunduliwa hivi karibuni, lakini ina mwitikio mkubwa sana kwa wakulima, mbegu ya T105 ambayo imegunduliwa na Dr. Bidaro. Kwa hiyo tumewatafuta, tukaomba wizara iangalie namna ya kuwa reward, wa kuwapongeza, na tunashukuru imepata mwitikio mkubwa sana, na ndio maana wakati wa mwanzo wa maonesho haya watu hawa walipata zawadi. Na hii ni hamasa kwa watafiti, kwa sababu utafiti kwa kweli mpaka uje upate mbegu ni safari ya miaka mingi na ni kitu muhimu sana. Tumeona jinsi ambavyo wanazawadiwa huu ni mwanzo tu, tunashukuru ni mwitikio na maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais yalikuwa hivyo kwamba sasa ianze safari ya kuwapa tuzo watu wanaofanya ugunduzi wa teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo hili sisi kwetu ni faraja. Kwa maana hiyo sasa Wakala wa Mbegu kazi yetu sisi ni hiyo, na hapa mnavyoona tunauza mbegu zote, na mnachokiona hapa kwa John Mwakangale kipo kwenye maeneo yote Tabora, Arusha, Morogoro, Dodoma na Mwanza. Tunauza mbegu na tuna vitu. Pesa ni ulinzi. Pesa inakupa confidence, na pesa yoyote ili ikupe confidence lazima uwe umeitafuta. Na namna nzuri na nyepesi ya kutafuta pesa kwa sasa hivi ni kwenye kilimo. Hatuna maana kila mtu aende shambani, hapana. Tuna maana kwamba kufanya kazi kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo kuanzia mbegu mpaka sokoni, kuna watu wengi hapa katikati kwenye value chain. Kwa hiyo tunamkaribisha kijana, kama ni wa IT kuna mambo mengi ya IT kwenye kilimo, kama ni processor kuna mambo mengi kwenye, kama ni mtu wa fedha kuna vitu vingi kwenye fedha. Kwa hiyo sio lazima wote tuwe shambani, lakini ni eneo ambalo kwanza value chain yake ni ndefu, ina vitu vingi katikati. Kwa hiyo mtu yote anaweza akafanya kazi kwenye kilimo mpaka unaenda mezani, mama ntilie ni mkulima, kwa sababu analisha watu kulingana na kitu kilichotokana na kilimo. Kwa maana hiyo sasa tunawakaribisha vijana, ninawahamasisha kwamba kama kweli unataka kupata fedha, ingia kwenye kilimo. Kama kweli unataka kupata fedha, ingia kwenye kilimo. Lakini vitu viwili tu. Kwanza uwe na resilience, lakini persistence iwepo. Yaani kila wakati unafanya jambo lenye mwendelezo na uvumilivu, kwa sababu tusipende fedha ya haraka. Kilimo shambani kinahitaji uvumilivu, lakini mwisho wa siku lazima fedha ipatikane, kwa sababu hakuna namna, watu lazima wale. Utavaa nguo moja hiyo hiyo kwa wiki nzima, lakini kula lazima ule mara 3, 4, 5. Kwa hiyo lazima tulime. Na lengo kubwa ni kuhakikisha basi uzalishaji wa mbegu unakuwa zaidi ni wa ndani na sio kutoka nje ya nchi. Na hili tumelifanikisha kwamba mbegu nyingi sasa hivi, miaka 5 ya nyuma mbegu nyingi zilikuwa zinaingizwa kutoka nje, lakini sasa hivi mbegu nyingi zinazalishwa kutoka nchini. Kwa hiyo sisi ni jambo la kujivunia sana.
Ngazia ni mkulima. Mbegu bora inasaidia kwa pato kwa 100%. Pia inavumilia ukame.
Ukame huu hata mvua kama ni chache, mapato unapata. Sio mbegu ya kawaida, na hii mbegu inaifurahisha, inaleta maendeleo kwa mkulima pamoja na jamii nzima na familia yote ambayo inaonekana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.